Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye vichekesho. Mnaotuona hapa wote hapa mbele ni wafanyabiashara wa vichekesho, na mimi ni moja kati ya wafanyabiashara wenzangu wa vichekesho, na tuna jambo letu ambalo tunataka kulifanya tarehe 1 mwezi huu hapa wa tatu, maeneo ya Hekima Garden. Kwa hiyo mimi kama Shayo nimeamua kuungana na marafiki zangu ambao wako kwenye hii tasnia ya vichekesho, watanisindikiza, lakini tarehe 1 March nina event inaitwa Swahili Comedy Club kwa Shayo. Kwa hiyo huu ni mwaliko wa wazi kwa Watanzania wote na wapenzi wa vichekesho, nawaalika jamani. Nilikuwa kwenye platforms baadhi miaka ya nyuma, nikatoka, nilikuwa Cheka Tu nikatoka, nikaenda Watubaki nikatoka, so nikaona sio vyema, nikaamua kupambana mwenyewe. Kwenye haya maisha inabidi mtu ufike mahali upambane mwenyewe, uone unapata vipi ugali wako mwenyewe. Mapambano ya kundi sometimes ni mazuri, lakini sometimes yanaweza yakakufikisha sehemu ambayo ukapata lawama ambayo labda ukailaumu kundi, lakini it's good to fight alone kama vile mimi nafanya. Kwa hiyo nime create my own platform hapa, nitakuwa naalika marafiki zangu, nitakuwa na ndugu yangu huyu ni comedian all the way from Arusha, anaitwa Clayton Sosa. This is my brother anaitwa Kevin Pam. Asili yake ni Mnigeria. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajawahi kumuona on stage watamuona this Friday tarehe 1. Ata perform a little bit ya Kiingereza kidogo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajui Kiswahili anaweza akaja pia. Kevin Pam atamchekesha kwa Kiingereza, lakini ataongea na Kiswahili kidogo. So Kevin Pam is here. Teacher Paul na Dcomic Jumatano as you know them. So mimi nawakaribisha Watanzania wote. It's time now to support your own. Kama ni muda ambao ulikuwa unatamani kunisupport, unatamani kununua product yangu, this is the time now. Unaweza ukaja Ijumaa Hekima Garden hapa. You pay the ticket, ticket ni 15,000 kwa regular na VIP shilingi 25,000. So mimi nawakaribisha sana, nawapenda sana na I can't wait to make you laugh.
For me, it helps me to diversify my art, and it creates a platform for me to be able to relate to Tanzania in my own way. And we try to cross the cultures because I intend to have comedians from here go to West Africa as well. So by the time we start traveling and exchanging culturally from what we know and the experiences we have in these various places, we'll be able to understand Africa as one, because Africa, we're the same. So if same as Shayo travels to Ghana or Nigeria, he will pick jokes that even me in Nigeria I may not see, because he will compare it to Tanzania. And when he comes here, he's more exposed. He has better understanding of the people in Nigeria and how to make it funny to express that to the people in Tanzania. So for me, that's the kind of learning I'm here to learn, because most times when comedians are talking and people are laughing and I don't really understand the Swahili, I ask, what is he talking about? And they explain the jokes to me. And for me, it's new and it's really entertaining. And I think it's the same way when I'm cracking jokes too, people get to understand Nigeria from what I say and the stories I give. So for me, it's a learning curve for both the people listening and for me